Kiongozi, ati chama yake inaitwaje? Chama inaitwaje? Inaitwaje? Sasa ikiwa ni kusikiliza ground, atauliza hapa Bahati, kwa niaba ya Riggy G, mimi mtu ya Wiper, nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper, Wiper, mko tayari kukomboa nchi yenu kama vile kina Dedan Kimathi walikomboa? Sasa wakati wa ukombozi ni sasa. Lakini hebu hapa vuvuzela nyamazeni, tuelewane vizuri. Vuvuzela nyamazeni, tumewasikia, tumewasikia, lakini kuna mambo muhimu. Jambo la kwanza, nchi iko mahali pabaya. Nchi imetekwa nyara na wahuni, na hao wahuni wako na mabaraka zao, wale ambao wanasimamia kuharibu nchi nzima kuanzia magavana mpaka huko juu. Kwa hivyo sisi tumejitokeza. Nyinyi kumbukeni, ilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka hiyo? Lakini ilikuwa makamu wa Kibaki baada ya furugu kutokea Kenya hii, na waanzilishi wa hiyo furugu wamerudi tena kutishatisha. Basi hapa mimi na Riggy G nataka mupige picha vile Kalonzo alikuwa na Kibaki. Nikasema sitakubali jamii makazi wetu wauawe ati alafu tuje tushikane huko mbele. Tutashikana mapema mapema mapema, ndio tuhakikisha kuna mtu atafanya maajabu kama hayo. Wangapi wanatuunga mkono? Serikali, nataka nikamilishe, niwaonyeshe viongozi leo ni mapema. Nakubaliana, wangapi wanakubaliana na mapendekezo ya Riggy G yote kutoka Bahati mpaka Nakuru? Ikiwa nyinyi, kwa sababu ni mapema, tunataka tuone Bahati kama mnaongea vile tumeona Kisii na kwingineko. Nyinyi ni watu wa kusema huyu mtu aende term moja. Wangapi wanasema one term, one term, one term, one term? Tunahakikishieni hii haitaibiwa. Hii kura Ruto hawezi kuiba. Hii kura ni nyingi zaidi. Tutamshinda round 1 na zaidi ya milioni 4, ndiye ajue Kenya sio yeye peke yake na waone wake. Kwa hivyo mimi nawashukuru, niko na viongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front. Mnataka kuwaona? Haya, nitaanza na huyu ako hapo. Huyo ndiye majority leader kwa bunge, anaitwa Robert Mbui. Huyu bwana ndiye alisimamia kikosi kwa bunge ambacho kilisema, wewe Ruto, kama unataka kuimpeach Gachagua iwe ni wewe kwanza. Na wao wakakataa, wakasema Gachagua will not be impeached. Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani. Alafu tuko na senator wa Kitui, Senator Chipukizi, kijana Chipukizi Enoch Wambua alikataa, sema huwezi kuimpeach Gachagua kwa Senate. Akawa kwa Senate akakataa, akafunika jamii ya mlima nguo. Wakati wengine wenu hapa ni baraka, kama mjumbe wenu hapa alikuwa wa kwanza kusema Gachagua aende nyumbani. Ni wakati wake sasa kwenda nyumbani, ama msemaji? Aende asiende? Alafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba, mama hodari sana, hebu simama tuonekane hapo, kutoka huyo ndiye mjumbe wa hapo Water Town, mjumbe kutoka Makueni. Yeye ndiye aliachiliwa na Senator Maanzo. Huyo mama jana pale Nakuru alisema, Ruto, hatuwezi kuwa tunazalia watoto alafu mnawaua. Haiwezekani. Huyo mama hatari sana. Alafu tuko na Mheshimiwa Nzambia, mjumbe wa kutoka Mwingi, ako huko juu, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kilome, huyu kijana kutoka Kilome. Alafu tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka, rafiki sana Riggy G kutoka Machakos. Alafu tuko na wakili Wakili Ndegwa Njiru, hiyo ni wakili anajulikana, sio? Haogopi. Wakili Ndegwa Njiru. Njiru anasema ukimgusa Gachagua umegusa roho ya mlima. Kijana hodari sana wakili. Alafu kuna vijana wale wengine wote hawa team Kalonzo hapa, team WPF, sema WPF. Hiyo maana yake ni Wiper Patriotic Front. Zote sisi na mapatriot. Nawashukuru sana ndugu wa Bahati, narudisha usukani kwa ndugu Riggy G.
Asante. Please boss, naomba hapa tusalimiane, mkutano iko mbele ile kubwa. Tunataka tumkaribishe our cousin. Sema our cousin. Mheshimiwa Governor George Natembeya.
Haya. Bahati harambee. Eh? Hapa ni one term. Mimi nimetoka Western. Unajua Western? Na huko tumefunga. Bahati mnasemaje? Mnasemaje? Wacha nione kwa mikono watu wa one term, one term, one term, one term, one term. Ujumbe wangu kwenu Bahati ni mmoja. Nyinyi mlijua nilikuwa RC hapa, si ndio? Si nilikuwa PC hapa. Ujumbe ni mmoja. Hawa jamaa wanatudanganya ya kwamba hatuwezi kuondoa president mwenye ako kwa kiti. Wanasema hata tukifanya namna gani wataiba kura. Sisi tumefunga mlima, si ndio? Tumefunga Eastern, si ndio? Tumefunga Western, ndio? Hata hii Rift Valley tumefunga. Kura ya Ruto iko wapi? Iko njia mahali ya kupitia kweli? Wakati wa kukomboa Kenya umefika, tushikane pamoja. Sisi kama viongozi hatutagawanyika. Tuko pamoja watu wetu, na nyinyi msimame ngangari. Wakileta pesa mkule pesa, lakini kura mahali mnajua ya kuweka, si ndio? Wangapi wanasema tawe Ruto UDA? Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, very briefly.
Bahati harambee! Kuna watu wa one term hapa. Harambee! Heshima harambee! Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Mnaona huyu Man Riggy G? Mnajua leo ni birthday yake. Sasa nataka tumwambie cousin yetu Riggy G, happy happy. Hebu mikono wanasema happy birthday Riggy G. Leo tuwasherehekea kuzaliwa kwa kiongozi shupavu, kiongozi wa DCP na ni kiongozi wa taifa hili. Amekuwa the second deputy president na hakutakuwa tena kwa historia ya Kenya another second deputy president. Ni yeye tu. So leo tunapanda mlima na yeye, lakini tumesema leo tuje tuwasalimu watu wa Bahati, tusalimu watu wa heshima. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niambie watu wa Nakuru na watu wa Kenya, siasa mbaya, heshima mbaya. Watu wa heshima. Kenya imepoteza heshima sababu ya uongozi mbaya wa Kasongo. Passport ya Kenya sasa haina heshima duniani sababu imeuziwa wale wanamgambo waasi kutoka Sudan wanaitwa Janjaweed RSF. Vitambulisho vyetu sasa wamefungua mipaka ya Somalia, zinauziwa watu wasio wa Kenya. Watoto wetu wa Kenya sasa wanauzwa kule Urusi, wanaenda kuuawa wakipigana vita vya Russia na Ukraine ambavyo sio vita vyetu, na wanauzwa na serikali ya Kasongo. Ili Kenya istahili heshima tena, watu wa heshima, Ruto must, Ruto must. Ili turekebishe mambo ya afya, Ruto must. Ili turekebishe elimu yetu, Ruto must. Mtatembea pamoja na huyu Riggy G na huyu Kalonzo na Wamalwa. Wangapi wanasema one term, one term? Asante, Mungu awabariki.
Tuko na our brother, very briefly, the Honorable Justin Muturi, our brother.
Bahati oye! Oye! Bahati hapa mnasema namna gani? Kasongo! Kasongo what up? Lakini lazima tupeane sababu ya Kasongo kwenda nyumbani, si ndio? Kwa sababu anasema ati sisi hatuna akili, ati tunasema tu one term na tunasema aende nyumbani. Iko sababu. Kwanza mnajua yale mauaji ambayo Kasongo amekuwa nayo katika nchi hii tangu ashike hatamu za uongozi. Lakini kutahadharisha, I want to warn Kenya and the international community at large. Mwaka wa 1998, the American embassy was bombed. We lost 212 Kenyans and close to 4,000 lives were maimed. The people who did that were carrying Kenyan passports and Kenyan identity cards. What Ruto is doing today is endangering the lives of not just Kenyans, but the entire international community. And we must call out William Ruto. You cannot endanger the lives of Kenyans and endanger the lives of the rest of the international community. So I'm calling on the international community, those who are represented in Nairobi, to closely monitor what William Ruto is doing, because by issuing passports and Kenyan ID cards to criminals who have been indicted, genocide, wale wanaua Christians kule Sudan, Ruto anataka kuhatarisha maisha yetu sisi hapa Kenya, na ndio sababu anasema ati yeye atashinda uchaguzi, kwa sababu anafikiri hao wakora kutoka Sudan ndio watakuja kumsaidia. Mimi nataka kutahadharisha yeye mwenyewe. Ruto, wewe tutakupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Harambee!
Asante.
Harambee! God bless you.
Thank you. Niko hapa with our brother, kiongozi wetu, Captain Senator Mithika Linturi kutoka pale Meru.
Watu wa heshima, harambee! Hapa ni Bahati, kaunti ya Nakuru. Mnasema nini hapa? Ate mnasema nini? Nimefika hapa kuleta salamu na ujumbe wa ndugu zenu